Hongera kwa mchezo na pengine uzungumzie mchezo ulikuwaje leo.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mchezo salama, lakini pia vile vile tunashukuru tumeweza kupata pointi moja. Kwa mchezo kama wa leo kuweza kupata pointi moja kwa timu kama Yanga, sisi kwetu tunaishukuru hiyo pointi moja. Japokuwa game plan ilikuwa ni kuja kupata matokeo ya pointi tatu, lakini mchezo wa mpira wa miguu ndivyo ulivyo. Mwalimu aliwaasesi Yanga na akatuelekeza namna gani tunatakiwa kucheza, kwa sababu tunajua Yanga kabisa ni wazuri sehemu gani, tuweze kuangalia mazuri yao asije akatudhuru, lakini pia aliweza kuangalia madhaifu yao tuweze kuyatumia ili tuweze kuwaadhibu, lakini ndo kama hivyo tumeshindwa kufunga, tumepata nafasi tumeshindwa kuzitumia. Nadhani mwalimu kaweza kuona makosa, lengo lilikuwa ni kuweza kupata pointi tatu, lakini tumepata moja, tunashukuru pia.
Ulipokuwa umetoka upo kwenye bench, kuna maelekezo bado ulikuwa unatoa katika eneo la katikati. Nini hasa ulikuwa unaelekeza?
Ndio maana hata jana kwenye press nilisema mwalimu amesajili wachezaji tofauti tofauti, na sisi seniors tupo seniors wapo na hao upcoming. Kwa hiyo ninapoona kuna swala ambalo linatakiwa kumshauri mwalimu, na mshauri, kwa sababu mimi nimecheza Tanzania, ligi ya Tanzania muda mrefu, na yeye mwalimu ni mgeni, japokuwa alishawahi kufundisha hapa Tanzania, lakini kidogo tunamsaidia sisi, uwepo wetu sisi pale unamsaidia pia.
Asante.
Haina noma.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.